Aya bana, mambo vipi? Leo niko maeneo ya Mbezi Beach katika ofisi ya Chinga Media. Dhumuni la mimi kuwa hapa ni kutaka kupiga story moja mbili tatu nikiwa na bosi mchawi tukiwa live mwenyewe. Pengine unaweza kuwa na maswali mengi sana unajiuliza kuhusu reality ya bosi mchawi, either ni mchawi kweli au la, au ni content tu. Leo nitajaribu kujibu maswali yako ambayo ulikuwa unajiuliza. Unachotakiwa kufanya ni kuungana na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hii ni Story Zone na mimi ni Nalicious. Twende pamoja. Mambo vipi bosi mchawi?
Salama tu, kwema.
Kama kabisa. Naona umepoa kinyamwezi, saa, pete, kodi. Unaweza kutuambia na mbele labda anajaribu kuwa behind your koda na kuvalisha na kupoa. Yaani umepoa kinyamwezi.
Unyama ni mwingi, unyama ni mwingi. Ukiangalia juu mpaka chini hapa ni makodi ambayo ya kinyamwezi niseme hivyo. Ukiangalia breakfast mwanangu na hizi nguo ni hatari niseme hivyo, ni hatari sana.
Mtaani bwana, watu ambao wanafuatilia movie zako wanaweza wakawa labda wanakujua tu kwa jina la bosi mchawi, wanakuita bosi mchawi, bosi mchawi, bosi mchawi bila kujua real name yako ni nani. Una kitu ambacho tunajaribu kutuambia mimi pamoja na watazamaji wako?
Ile ni content tu ya ile kazi inaitwa Bosi Mchawi, lakini kwa majina yangu halisi mimi naitwa Yusuf Romano Siasi, ni mtoto wa Kiislamu na imani ya Mungu vile vile ninayo.
Na unaweza kuwa labda unatumia muda mrefu au umetumia nguvu, umetumia muda, umetumia kufikiria catalyzation kupitia characters wako na ukaja ku come up na content ya bosi mchawi. Kwa nini ukaamua kuja na content ya bosi mchawi? Yaani kwa nini usifikirie vitu vingine vyote ukaja kufikiria bosi mchawi? Nini sababu ya bosi mchawi?
Haya maisha ambayo tunayafanya kwenye Bosi Mchawi ni yapo, ni uhalisia kabisa ambao kwenye makampuni mengine yapo haya mambo kwamba uchawi ni upo toka enzi hizo, uchawi ni upo, yaani kwamba haukimbilii. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuipa taarifa jamii au kuielimisha jamii juu ya hizi kampuni zipoje, na haya mambo ambayo tunayafanya sisi hatuyafanyi kwa kuigiza, ni uhalisia wenyewe ambao upo na mambo haya yapo katika kampuni.
Na kuna some pops ambazo mimi nilikuwa najaribu actually mimi ni shabiki yako na nilikuwa nafuatilia some pops. Kuna sehemu unaonekana upo ofisini umekaa na Sheila na ukawa unampa bracelet. Lakini tuliona kwamba ile bracelet imetoka ukutani. Tunachojiuliza ni kwamba ni kweli ule ukuta wa ofisini kwako una magic ya kutoa bracelet au kuna kitu kingine ambacho labda ulikitumia behind it?
Actually na maono ya mbali na ukiangalia Afrika tunajaribu sana kutangaza kacha yetu. Kwa hiyo kama uliangalia pale ile duka hata ambalo nimelichagua katika kuchukua ile kacha, unaona kabisa ni asili fulani ya Kiafrika Afrika. Kwa hiyo na mimi lengo langu tujaribu kuitangaza au kutangaza asili yetu ya Afrika, ndio maana nikaichagua ile kacha na nikamkabidhi Sheila.
Yeah. Na inavyoonekana kwamba ofisini kwako na kuna unatumia kweli magic ya uchawi na tumeona kwamba una pande mbili ambazo zote unazipenda, kuna V, kuna Sheila. Tunachotaka kujua kwamba ni kweli unampenda V au ni kweli unampenda Sheila au unapenda wote kwa pamoja. Ni yupi ambaye una upendo wa dhati kwake?
Kwanza ukiacha Vanessa anampenda sana RK sana, na ukiangalia ana wivu sana na RK. Sasa mimi najaribu kuona kwamba nitumie njia nyingine ya pili kumjaribu kumshawishi RK kupitia Sheila, kwa sababu nishaona sasa V anaweza akatoa siri ambayo tunao sisi ya ndani kabisa. Kwa hiyo nimeamua kumtumia Sheila katika kumshawishi RK ili aweze kuungana na sisi.
Yes. Na RK anafanya kazi ofisini kwako na unaonekana kwamba ni mtu ambaye unamuonea sana, unamtocha kuliko wote. What behind RK? Kwa nini unamuonea sana? Au kwa sababu labda ni mpole, hana nguvu za kukudefeat?
Na simuonei RK, ila yeye mwenyewe anataka kujionea kwa sababu ukimwangalia namuhitaji, lakini yeye ana imani fulani ya Mungu japokuwa sio sana. Ndio maana ukiangalia pale kwa imani yake kama inaregarega fulani, yani kuna muda anakuwa na imani ya Mungu na muda kidogo anakuwa anatoka. Kwa hiyo najaribu kufanya vile vibweka vyote ili kujaribu kumshawishi aungane na sisi. Na kama uliona kuna episode ya I think ya 7 ya 8 nilimkabidhi mkataba asaini. Ule mkataba aliusaini, lakini nikamuuliza mbona hujausoma, lakini mwisho wa siku baada ya kugundua kwamba kampuni yetu inahusika na nini, ndipo alipoanza kupaniki na kuanza kukasirika kwa nini amesaini na kitu ambacho anajua kabisa yeye hana imani nacho. Kwa hiyo tunajaribu Kumpa adhabu ili ajue kwamba anatakiwa asaini na kitu ambacho sisi tunahitaji kutoka kwake.
Na kuna episode fulani ipo, tukirudi pale ofisini tunamwona Sheila na Vio hapo ofisini, na mara tunaona kuna picha pale ukutani inabadilika, inakuja picha ya Mwalimu Nyerere, inakuja picha yako pale. Kuna ile ukuta kweli unaamini ile picha kweli inabadilika au kuna something behind, sababu kweli uchawi pale ulitumia kubadilisha ile picha?
Ule ni uhalisia. Ule ni uhalisia ambao upo na tunaufanya. Ule ni uhalisia wa kweli. Kwa hiyo mtu asione kwamba labda tumetumia, hapana. Ile ni uhalisia ambao upo kabisa katika ofisi yetu. Ni upo kweli, sio masiala. Yaani watu wasizanie kwamba labda tumetumia vitu vingine huko nini, lakini ule ni uhalisia wetu sisi wenyewe ambao tunaufanya ndani ya kampuni yetu.
Na tunaona kwamba kwenye movie Via na mimba, na ile mimba ilipatikana kwa wewe kupitia kiumbe cha nyoka. Tunachojiuliza ni kwamba pale atatoka nyoka, atatoka binadamu, au atatoka nyoka ambaye ana umbo labda la nyoka na binadamu chini?
Niseme kwamba wasubiri waone, wasubiri waone, na hata wewe mwenyewe pia subiria uone kitachoendelea huko mbele. Niseme tu kwamba wasahau wa kufuatilia Bosi Mchawi, wataona kitachoendelea huko mbele. Kama atatoka mtoto nyoka, atatoka binadamu wa kawaida, basi wasubirie huko mbele wataona. Yeah.
Na tunaonekana kwamba pale kazini kwako unatoa watu kafara, lakini sasa kinachotushangaza ni kwamba kuna ambao wakija kuomba kazi unawatoa kafara, lakini kuna wengine unawaacha. Ni vigezo gani ambavyo unavitumia wewe, yani kusema kwamba mtu nimtoe kafara inabidi awe na 1, 2, 3?
Tunaangalia zaidi ni mvuto wa mtu. Tunaangalia mvuto wa mtu. So kama tunakuhitaji basi tutakupa nafasi, ila kama hatukuhitaji na umekuja mwenyewe basi haina haja sisi kukutoa kafara, kwa tutakutoa kafara. Lakini kama una kitu unacho special kama alichokuwa nacho Alaki, basi tutakuhitaji kwenye chama. Yeah.
Na baada ya kufanyia RK vitimbi kibao kumonea, at the end of the day akaamua kwenda kumuita mchungaji, akaja naye pale ofisini. Lakini kinachotutatiza during maombi, yani maombi tunajua kwamba ni nguvu ambayo ni ipo kubwa, lakini kinachotutatiza ni kwamba badala yale maombi ya kudhoofishe wewe, wewe ndio ukapata nguvu ya kudisappear na mchungaji. Unaweza kutuambia ni kipi kilikupa nguvu ya kudisappear na mchungaji wakati mchungaji inabidi akudhibiti wewe?
I say, ni moja scene ambayo naipenda sana ukiacha ule nini, lakini ile scene nimeipenda sana. Ile episode ya 10 nimeipenda sana. Lakini niseme kwamba sasa hivi dini imekuwa ni biashara. Yaani kila mtu sasa hivi anaamua kufanya dini anavyoitaka yeye. Kwa hiyo kama ukimwangalia yule mchungaji kiundani zaidi ni tapeli. Sasa kama ni tapeli basi anahitaji kuadhibiwa. Na ninachofanya mimi ni kumwadhibu, kwa sababu ukiangalia kwa undani mtu ambaye mchungaji ambaye ana imani zake hawezi akaangalia pesa mbele. Lakini yule alianza kuambiwa 500,000, na alipoambiwa kuna nyingine iko nyumbani, alichofanya ni pale pale kwenda kuchukua Biblia na kumchukua laki kuja ofisini kwangu. Angalia, anajua kabisa kwamba naenda kukifanya kikitu kwa tamaa zangu mimi mwenyewe binafsi. Kumbe mwisho wa siku anakuja kuambulia vimbola vya bosi mchawi.
Asante sana Bosi Mchawi kwa kuwa nasi kwenye Story Zone kuanzia mwanzo wa kipindi chetu hadi mwisho. Una neno gani la kuambia watazamaji wako ambao wanafuatilia Bosi Mchawi kwa YouTube, wana like, wana subscribe, wana comment? Una kipi cha kuambia?
Niseme tu waendelee kutufuatilia Bosi Mchawi na wasahau kusubscribe channel yetu ya Chinga Media. Kama hujasubscribe, kulike, kushare na kucomment, basi nenda sasa hivi kwenye channel ya YouTube, kajaribu kusubscribe, share, like na kucomment, utakuwa umetisha sana, kwa sababu Bosi Mchawi ni ya moto kwelikweli. Yaani zile episode ambazo mnaziona na zinazokuja sasa hivi kuanzia episode ya 11 na kuendelea ni moto wa kuotea mbali, ni moto kwelikweli. Yaani hakuna mpinzani. Niseme tu kwamba usisahau kufuatilia Bosi Mchawi. TikTok natumia Tela One Official, Instagram natumia Tela One Official, kwa mitandao ya kijamii kote utanipata. So fuatilia channel yetu ya Chinga Media, tufuatilie Bosi Mchawi kwa sababu Bosi Mchawi ni ya moto na hatuna mpinzani. Niseme tu hilo. Anayebisha atoke mbele azungumze. Hakuna mpinzani na hakuna kama Bosi Mchawi. Lakini vile vile nawashukuru sana wana Shangwe Media kwa kuja hapa na kutembelea wana Chinga Media. Niseme tu asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Okay. Asante ndugu mtazamaji ambao mlikuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi chetu hadi mwisho. Kipindi hiki kilikuwa ni Story Zone katika chaneli yetu ya Shangwe Tone.
Shout out kwa wote ambao mlikuwa mmesubscribe, mmelike na kucomment. Ila kwa wewe ambao bado, make sure unaenda kulike, una subscribe na kucomment ili uweze kupata matukio ya papo hapo tukiwa live na waigizaji wetu wa movie ya Bosi Mchawi ambao ni pendwa huko YouTube. Karibu.